Yanga sisi tunafukuzia kilele cha ligi kuu. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Sisi tunacheza kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu. Tunacheza kwa ajili ya kwenda juu pale kwenye kilele cha ligi kuu. Hatuangalii anayeshinda kashinda nani. Tunachoangalia sisi mechi zetu tumefanya nini, tumemfunga nani, tumfunge nani, tuje tumfunge nani huko mbeleni. Kwa hiyo focus yetu zaidi tunaiangalia Simba Sports Club wenyewe kwa wenyewe, tunafanyaje ili tutimize malengo yetu.
Ukisikia neno linasema kwamba kila mechi ya Simba lazima penati itokee, ukiwa kama msemaji, unafikiri unaweza kuelekaje sawa? Kwa sababu kila mechi ya Simba lazima penati itokee.
Yes, swali zuri. Kwa nini penalti zinatokea sana? Kwa sababu ni moja tu. Simba tuna attack sana. Simba tunashambulia sana. Simba tunaliandama lango la mpinzani sana. Simba muda wote tunapumulia kwenye lango la mpinzani. Mpinzani ukimshambulia sana lazima atafanya makosa, lazima atakuchezea rafu, lazima ataunawa. Timu nyingine hazipati penalti kwa sababu washambuliaji wao hawaingii kwenye box la mpinzani. Kama hauingii kwenye box la mpinzani huwezi kupata penati. Simba tunashinda kwenye box la mpinzani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, mpaka mpinzani anapagawa, mpinzani anafanya makosa, na ndio maana tunapata penati. Na niseme tu kwamba kwa namna ambavyo Simba tunacheza tutapata penati nyingi sana, kwa sababu sisi tunashambulia, tunacheza direct football. Mpira unatoka kwa kipa, kama ni Beno, kama ni Aishi, unakuja moja kwa moja hadi kwenye lango la mpinzani. Mpinzani ukimshambulia sana anapoteza concentration, anakuwa rahisi kufanya makosa. Makosa anayofanya sisi tunanufaika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kupata penati kwa sababu aina ya mchezo ambao tunacheza unaturuhusu kucheza kwenye eneo, kwenye box la mpinzani, na hapo tunachezewa madhambi, tunapata penati.
Mzee wa Mikito Nunu.